Apostle, kuna kitu kutoka Zoom.
Kutoka Zoom.
Ndiyo mtume, miujiza inaendelea mtume.
Nini kimetokea Zoom? Aha.
Happy Raphael kutoka Zoom anasema aliandika kesi ya kukosa mtaji mkubwa iishe.
Ndio. Kesi ya kukosa? Ndio.
Anasema baada ya kuchana tu kesi hiyo amepata mtaji wa milioni 3, anamshukuru Mungu.
Rudia tena, baada ya kuchana
Baada ya kuchana kesi kuhusiana na kwamba apate mtaji mkubwa.
Pigia Yesu makofi mazuri. Anapunga mkono, Mungu amekutendea. Haleluya. Endelea.
Muujiza mwingine ni Vanessa Mugisha kutoka Kenya.
Aha.
Anasema alikuwa anafuatilia maombi ya kuombea passport, akaandika kesi yake kwamba avuke mipaka.
Anatoka wapi?
Kutoka Kenya.
Alikuwa ameandika
Aliandika maombi juu ya kuvuka mipaka.
kuvuka mipaka
Ndiyo mtume, ndiyo ilikuwa kesi yake.
kama ya leo.
Ndiyo.
Nini kimetokea?
Anasema baada ya kuchana tu kesi alipata safari ya kuvuka mipaka akaja nchini Tanzania na akapata maombi kutoka ndani ya madhabahu ya Inuka Uangaze.
Aha. Pigia Yesu makofi. Ninakupa upako wa kuvuka mipaka sasa ya Afrika. In the name of Jesus. Pokea kibali, paongezeke sana. In Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Muujiza mwingine ni Helena Afonso. Anasema alikuwa anatafuta kazi kwa miaka mingi sana bila kuitwa kazini.
Ha?
Lakini ni Helena Afonso kutokea Mozambiki.
Nani? Anatoka Mozambiki.
Ndiyo mtume.
Aha.
Alikuwa anatafuta kazi kwa miaka mingi sana hapati na wala haitwi kwenye interview.
Ndio.
Lakini baada ya kuhudhuria katika mkesha wa Vuka na Chako, akaandika kesi ya kutokupata kazi ishi.
Aha.
Aliporudi ameitwa kazini na amepata kazi katika kampuni kubwa huko nchini.
Amepata kazi.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi. Ninakubariki, ninakubariki. Pokea baraka ya kuongezeka katika vyeo na katika mafanikio. I bless you. Amen. Endelea.
Lakini huyo anatokea Mozambiki.
Ndio.
Anasema alikuwa anaumwa TB kwa miaka mingi.
TB.
Ndiyo mtume.
Aha.
Baada ya kuja katika madhabahu ya Inuka Uangaze akaandika maombi 12 na kuichana kesi ya ugonjwa wa TB.
Ndio. Ndio.
Anasema amerudi kupima hakuna ugonjwa tena wa TB.
Hamna ugonjwa tena.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi. Mozambiki, Mungu anawaponya watu. Baba, asante kumponya binti huyu TB. Utukufu ni wako, na achilia baraka. Amen. Endelea.
Mwingine ni Pedro Patricio, anasema aliandika kwamba mke wake abebe mimba, ambapo alikuwa hapati mimba kwa muda mrefu.
Abebe nini?
Mimba.
Aha.
Wameenda mahospitali yote bila mafanikio. Lakini akaandika kesi ya mke apate mimba, Mungu amemjibu tayari mke wake ni mjamzito.
Yuko Msumbiji huyu.
Ndiyo mtume.
Pigieni Yesu makofi kwa miujiza hii. Utukufu kwa Mungu. Pokea baraka ya uzao kwa mkeo na mafanikio. In Jesus name. Amen.
Mwingine ni Estavo, naye anatokea Msumbiji Pemba. Aliandika kesi ya kwamba azidiwe na wateja.
Hapa ni Msumbiji, sehemu nyingine Pemba.
Ndiyo mtume.
Aliandika azidiwe na wateja.
Ndiyo.
Aha.
Anasema Jumatatu baada ya kuchana tu kesi, biashara yake ilizidiwa na wateja.
Ndiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Pokeeni baraka, nuru yenu ikang'ae in Jesus name. Aha.
Mwingine ni Lucy kutokea Geita.
Ndiyo.
Anasema alichana kesi ya kwamba azidishiwe pesa.
Azidishiwe
Pesa mtume. Sasa baada ya kuichana ile kesi ya kwamba azidishiwe malipo, baada ya hapo sasa hivi analipwa milioni 1.
Ndiyo. Pigia Yesu makofi. Umefurahi? Umefurahi? Nasikia? Punga mkono juu kama unasikia. Umefurahi. Pigia Yesu makofi. Baba, naachilia baraka juu ya mwanao. Nenda utaongezeka zaidi na kuzidishwa katika mishahara. Tuendelee.
Mwisho wa taarifa mtume.
Pigieni Yesu makofi. Sasa nataka muelewe picha hapa. Hao ni wa kwenye Zoom tu
Those are on Zoom only.
ambao wanatazama kwenye Zoom.
Those who are watching on Zoom.
Maelfu na malaki ya watu wanaosikiza kwenye radio na kwenye TV, maana yake wanapokea zaidi ya hapo.
Thousands and thousands of people, they are receiving more than that.
Kwa jina
In the name of Jesus.